Well guys, Priscilla didn't let our brother rest. Yani alivyofika tu Jux, mambo yakaanzia hapo, hajamwacha hata apumue. Well, hello everyone, welcome back to my channel. If you're new to this channel, make sure to subscribe, like and comment. And guys, without wasting time, let's get right into the video. So guys, today we have another beautiful video of Priscilla and Jux. Mrembo wetu Priscilla bwana, hey, kama nilivyosema jana, yuko lele lele, bado anaendelea na mambo yake. And yesterday alivyokuwa na prepare everything kumpokea mume wake, guess what? When Juma Jux arrived, akaanza kumfanyia sasa kamfanyia vitu mambo mambo hivi. Yes guys, this is the video that I was talking about. Mnaona mambo hayo? Ehe. Priscilla kwanza kabisa kamvalisha kaka yetu hapo maski usoni. And before I continue this video, kuna hii message hapa na fani wake ndo kamtumia Priscilla, kamwandikia hivi: "Allow this man breathe, Mrs. Mkambala." And she responded, "After leaving me for a whole week, never. It's called in a home spa from wife." Hey, Priscilla, Priscilla. Yeah, that was a little advice from a fan. Alikuwa anamwambia hapo kwamba let him rest first kwa sababu ndo kwanza ameland. Hata masaa hayajapita tayari Priscilla kaingia mzigoni kumweka sawa mume wake. She's just showing us how well she's trained before marriage. Yani kafundwa kafundika, akaambia ukienda huko make sure your husband unamfanyia hiki na hiki na hiki. The elders from marriage, from the wedding hawakuwa bure pale. They had something. Wamempa mafunzo, wamempa good training Priscilla, those elders from the wedding. And guys, see how Jux calm he is. Yani katulia na maski yake usoni.
And
To leave that aside, kuna hii video ya Priscilla on TikTok akatupostia, mnaona wameandika, ameweka vlog yake ya daily, just daily routines za home and nini.
yeah.
It's really nice. Let me put it for you then to review kidogo. And let me tell you this, making vlogs si jambo dogo, it's a big thing. Yani ina take time, ina take effort. And yeah, ka start na kwenye bed routine, ka wake up, yes, washa taa, ka pray. Yeah, first thing is to pray kwa kuamka salama and everything ambayo imeenda vizuri. Ka make the bed perfectly. And guys, I love how she is taking care of the house on her own. Hajakaa kizembe jamani, wifi yuko lele lele. Yeah, after ka make a bed sasa ana remove dust nini. Yes, make sure the place looks neat and clean. And guys, this is before Jux arrive. Kwa hiyo ka make hii video, ka clean the house before the husband gets back. Yeah, kwa sababu mume akiingia akute the place iko neat, ina smell good. Yeah, did you see that? A little bit of fresh air. Yeah, removing all the dirty. Yes, girl, do it, girl.
Yes.
Yeah, we should not let our housekeepers do everything. We should make our house looks good by ourselves. Memwona mtoto huyu, mambo ya diffuser nini, kachagua outfit yake ambayo anaenda kumpokelea mume wake, ndo hiyo hapo. Kipicha fulani hivi, very nice. Skincare routine. Yes, your skin needs to look good, shiny. Yeah, the married ones, please take lesson from Priscilla. Mnamuona hapo, ehe. Sasa katoka usoni mwenyewe anajipaka paka marashi, vipafyumu, anaitengeneza nyumba yake inukie vizuri, some snacks. Yote ni kwenda kumpokea mume. Hapo alikuwa anaelekea zake airport, akampokea mume wake. Ya Juma Jux. Jamani, Juma kapata mke. Yani Jux kajua kupata mke. She is the wife, guys. The kisses, oh. Oh my god. These lovebirds are so cute. Okay, so after kumpokea mume wake ndio akaja sasa Kwenda kumtengeneza amtoe nongo zote alizotoka nazo huko London. Anataka hapa awe msafi, clean, neat. All the dirty from London, Scotland, he remain huko huko. Hapa anamtengeneza mume wake awe clean as new. Guys, it's so cute taking caring of your husband. Haya, tunarudi kwenye ule kama msemo wa Zuchu, Zanzibar hatoki fala huko, sasa Nigeria hatoki fala. Kumradhi, najua matashtiti dada kajipanga.
Bazi.
And guys, congratulations to Priscilla's mother, Priscilla's elder. I know wao ndo wamemfunda mtoto wao, wamemtaught her well.
They
She is doing all the wife duties, and I didn't know Priscilla can cook, but I saw one of the videos of her videos cooking, so she's good in all sectors and also taking care of the house. That's so big thing. Kuna wengine wakiolewa tena ndo wanataka kila kitu wafanyiwe, especially ukute kaolewa na mtu famous kama hivyo, ana hela zake. Wow, hey. Wafanyakazi ndani hata 10. There will be a lot of housekeepers, lakini Priscilla yuko yeye tu na mume wake. I'm not sure kama maybe atakuwepo msaidizi ndani, lakini tumeona mwenye yuko interested. Unajua wengine hawako kabisa interested na kufanya house chores, lakini yeye kaonyesha kuwa she's interested in making her house clean, taking care of her husband, while wake wengine waliolewa huko, other wives wakijisnap tu na kwenda kula out, yeye ana make everything on her own. That's so big. I love it.
thing.
I really love it. Wifi tunaye na tunatamba naye.
Congress.
Congratulations to Nigerians. Oh God. Thank you for the sister-in-law. She knows how to do with her family. She knows how to take care of the house and the husband. Well guys, drop your comment down there and tell me anything good about this video. Hebu niambieni hapo chini mnaonaje hii video Priscilla akitekea nyumba yake na mume wake kwa ujumla.
On my
Side, I love it so much. Nimependa everything about this video. And of course, I love her. I love this couple. The JPs 2025 is my favorite couple. Kama vile ilivyokuwa Diamond na Zuchu. Oh yes, speaking of Zuchu, I can't wait to see Zuchu akifanya na yeye matashtiti kwenye nyumba yake. Because this one, this is so good from Priscilla. Oh, I love it. So we should wait and see from Zuchu. Zuchu atatupa nini na yeye, but from Priscilla, big up Priscilla, you did it well with your house and everything.
Na sio
Sio tu nyumbani kwake, mpaka mawifi zake wakwe walikuja nyumbani akawapikia. So she's a good girl, ni good in law pia. Big up for that. Okay guys, thank you so much. Usisahau subscribe, like and comment. Bye.